MTV, taarifa ya habari. Karibu mpendwa wa msikilizaji wa MTV Online kwa matangazo yetu ya saa hizi. Kwa utangazaji ni mimi Nadesh Kaindo. Habari kuu ni watu mbili wamefariki na wengine 12 kujeruhiwa katika mapigano kati ya kundi mbili za wazalendo tarafani Nyiragongo.
MTV. MTV.
Kama tuliatamka katika muktasari wa habari, watu mbili wamefariki na wengine 12 kujeruhiwa katika mapambano kati ya kundi mbili za wazalendo tarafani Nyiragongo. Duru zetu za mahali hapo zasema kuwa wote wakiwa wakimbizi. Tukibaki katika habari hizi, vita na machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamesababisha mabadiliko mengi katika maisha ya wananchi. Moses Kasonia ana maelezo zaidi.
Tofauti hizo zaonekana katika sekta ya uchumi, uutu, maendeleo na zinginezo, asema Kampale Gabriel, mzee wa miaka 65 aliyeishi kwa muda ambao vita haikuweko mashariki mwa Kongo.
Zamani si mambo ilikuwa bien, leo vinachanga vinaharibika. Zamani tulikuwa tusikiake masasi hii kwanja ilianja sikilana na 94 hapa nyina sikilana saba Nyarwanda waligombana kwao, na njoo mpaka leo vita inakuwa nguvu sana, kutembesha kuwa nguvu kwanza inashindikana mtu kutoka hapa mpaka Saki hawezi pima, lakini mbele tulikuwa natoka hapa unaenda kuzunguka Saki mpaka Nyabayonga na migulu, hautaogopa mtu, lakini kwa njia tu pale mambo ilichanga, mtu alianza ogopa mwenzake, unaona tu mtu mbele basi make kifu inaonekana jua ili mavita tu.
Na leo hali ingali moya kuhusu pesa.
Ah, pesa basi za leo itapatikana. Zamani situkuwa nalimaka, unalima shamba utakumalisha bien na frangi inaonekana. Leo sinisha kwa magumu, leo pesa haionekani. Mavita zishakimbiza na watu kushamba, ona gisi watu wanalundikana mugini, sijua kukogopa kwa mashamba. Si watu wakisha lundikana nafasi moya na bubandisi inakuwa mingi. Hii kulundikana nafasi moya, mtoto ananja kujua aseme ah, nikichomola telefone ndakula, nikichomola hata sashe ya mtu naenda tu kama ndafungula kama mtatoka viazi ndakula. Jua watu kulundikana nafasi moya.
Tuseme sasa kuhusu watoto wenye wanakomala na vidonda, mtu wanaua mzazi yake.
Nakoma na roho ya kuuana nabo. Yaki ya mzazi yangu balimuua. Naye atakuwa na roho aseme ah, kumbe na mimi naomba niue mwingine. Mimi sie mbele vile havikukwaka juu. Kwanza mtu alikuwa kufa wakati yetu, wakisema mtu alikufa kama walimuua, karibu village mzima mtafungiwa. Juu mauaji haikukwaka. Lakini leo ona na maiti na watoto wanaanza sogelea maiti. Yenyewe havikukwaka zamani.
Hivi aomba wazazi kufikiria kuboresha hali hiyo, wakiwaajibisha watoto vizuri. Watoto kwa upande wao wanaitwa kushika husia za watu wazima na kumheshimu Mwenyezi Mungu ili kuepusha vizazi vijavyo na majanga yanayojitokeza kwa sasa.
Kungambo yangu mimi niko Mkristo. Yenye mimi najua tu ni ufalme wa Mungu tu nyinyi maliza. Hiyo hao wanadamu wote hakuna mwana tokea naye anatafuta faida yake. Mwana tokea naye anatafuta faida yake.
Na unaweza kuwa nakosega ni kumtoto mwenye anakomala.
Bajitie tu ku Mungu. Juu kejisogelea tu wakubwa, unakuwa unapata tu makosea za kikubwa na bajitia ku Mungu ile tu nyinyi za wasaidia, me hakuna vingine. Kosee bajitie tu ku wakubwa, hapana wakubwa bakushindia mangwende, wakubwa wenye biko na akili ya kimutu na ya kukunya kunya malutuku. Sikule batatosha makosee tu za kwenda uana. Sikadiri banashinda kule malutuku. Sinjo batashindia na manjama za kuiba, za kwenda pigana, ni kule wanazitosha. Lakini senye iko kwenye kwa watu wakubwa atavitosha kule wapi? Wenye biko saje atavitosha kule wapi?
Vita inayoendelea mashariki mwa Kongo imesababisha watoto wengi kubaki yatima, watu wengi kupoteza mali zao na wengine kukimbia makazi yao wakiishi kwenye makembi. Nikiripoti kwa niaba ya MTV, mimi ni Moses Kasunia.
Nairobi, watu wane wamethibitishwa kufariki na wengine 13 kujeruhiwa kufuatia mkanyango. Mwandishi wetu Dennis Chisaka anaripoti zaidi kutoka Nairobi.
Idara ya polisi ikithibitisha tukio hilo imesema majeruhi wako katika hali nzuri, lakini wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kericho, huku waliofariki wakihamishwa hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali hiyo wakisubiri kutambuliwa na kufanyiwa upasuaji. Andrew Ngeno ni mmoja wa manusura wa mkasa huo.
Wakati tulikuwa tunajaribu kuingia gate, watu ikafinyika, nikakanyaga shimo, nikaanguka hapo hapo. Watu wakakuta wakapita sisi juu, wengine wakaanguka pande ile, tukakaa huko chini kabisa mpaka tukafinyiliwa. Angalau tunamwambia Mungu asante kwa sababu ingekuwa kifo, watu wengine walipoteza maisha.
Katika maadhimisho hayo ya sherehe za kuwaenzi mashujaa wa Kenya, Rais William Ruto amesema serikali yake inalenga kupunguza gharama ya juu ya maisha inayoathiri Wakenya kwa kuongeza uzalishaji wa kilimo na kupanua ardhi ya rasilimali nyingine kwa uzalishaji. Rais ameapa kukabiliana na wanaohusika na ufisadi.
Nitahakikisha ya kwamba pesa zenu mnazolipa kwa ushuru, kwa jasho lenu, pesa zenu ambazo tunakusanya katika kaunti zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea. Na tayari nimetangaza katika taifa letu la Kenya, na mtaona mambo hivi karibuni.
Wakati huo huo, ombi limewasilishwa mahakamani kupinga sheria mpya iliyotiwa saini na Rais William Ruto hapo jana na kuzinduliwa leo katika sherehe hizo za mashujaa. Mlalamishi Dominic Oreo amehoji kwamba hitaji la lazima la asilimia 2.75 kutoka kwa wafanyikazi ni kubwa zaidi kwa Wakenya ambao tayari wamelemewa na ushuru na makato. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, MTV.
Katika habari zingine, kumeonekana bei ya mafuta ya gari kupanda imeonekana katika miji mbalimbali hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fuata ripoti hii tuliyokuandalia. Hali ya bei ya mafuta ya gari kupanda imesababisha madhara nyingi kwa baadhi ya wananchi hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. MTV imekutana na baadhi ya waendesha pikipiki.
Tunapata chakula kwa shida, shiba motari. Unakutana unabeba mtu kumili fra kutoka hapa na Ndosho, unabeba mtu kumili fra. Sasa litre banakwambia 7000 fra. Unakosa utatumika, ni kwa watoto tano. Hakuna chakula, tunalala njala kila siku. Kisha gouvernement yetu tunakosa kama ni ya kuchunga watu, beni ya kuchunga manyama. Tunataka shi watu tuishi na amani na Kongo yetu. Vite natusumbua na njale natusumbua, tutakuwa watoto watakula leo nini? Leo wametuambia kesho hakuna kazi. Motare wote mwe bataona batamkimbiza. Kisha tutaishi maisha kukuwa na kimbia mwinji yetu, inji ni yetu.
Wakili yako kwenye sasa ilipandia viko na katala mabei. Unauza sasa shere me inashinda tu moto cha wakili yako katala panda, katala itika bei yenyewe unamwambia. Kwanja jeudi paka ile ndijo sasa na tudéséquilibrer. Me tulikuwa tuko na ikunya mubei ya 3500 bien. Me leo juu kwa sina tudéséquilibrer kupanda kupitizia kiasi kusana gizi ilikuwa. Ile lundi tulikuwa nauza 3500. Leo nafika leo lundi tu unauza litre 5500. Njoo tunakosa watu tutaishi haya. Tunapima pandisha bei juu na sisi tuzipime toka mome bakilia abiko na itika bamoya bamoya njoo biko napima ongeza me abiko naongeza gizi tuko napenda.
Eske gouvernement hawezi tusikilia huruma, tuko muvita, hawafate kwanza magumu yetu sie wakaji, tena wanatupandishia na carburant. Eske gouvernement na nyie muko wazazi, pourquoi hamwezi ona magumu yenye sie wakongomani tuko nayo? C'est vrai mushikaze sababu ewana sie hivi hata viweza kabisa. Ewana sie hatupate kitu kabisa, maana tushakosa kama tufanya haya akose. Ewana tushakosa kama tuweke mamoto juu carburant iko na kuishia, unasukuma moto na bakilia bapande moto, recette haipatikani. Ewana bakilia bapande mamoto juu wanaona nabo franga zisha kwa za mingi zetuko na balomba na banazo.
Masika Bibi Arlette ni mchuuzi hapa mjini Goma, atueleza madhara ya kupanda kwa bei ya mafuta katika biashara yake.
Mimi natembeleaka moto sana na bisi, lakini bilishapanda kabisa. Mimi natokeaka hapa ku dispensaire ya Muisa mpaka mu centre ville tulikuwa tunalipa 500 francs, leo tuko tunaanza lipa 1000 francs. Moto ni 2000 francs. Vraiment carburant inapanda, wanasema cause ni carburant kupanda. Njo atujue kama iliisha mumatanke wala kama ni namna gani au kama vita njo inaacha vile vyote vinakuwa, mie sijue. Bo, sunaona hapa kwenye niko kwanza. Si mimi nendaka Birere, mimi siendake cheza, mimi nendaka rangura sachet moya ya bombo. Kisha ile sachet ya bombo mimi naiuza 4500 francs. Mimi naileta nishalipa moto ya 2000 francs. We peke uniambie ndaujisha tena bombo mu 100 francs au na mie nafa bei ya carburant ingie na mule mule mubombo.
Kupitia swala hilo tumezungumza naye Azibu, mchuuzi wa mafuta ya gari, asema hali hii inawatatiza sana. Tumsikilize hapa kwenye microphone ya MTV.
Bo, leo tunaosha carburant mu 1 litre 5500 na mbele ilikuwa mu 3500. Inaacha tunapandisha ni juma station wanafunga. Hatuna kwa kutoshea wa carburant, station inafunga, hakuna kutotoshea fasi nyingine. Juu station zinafunga ndio maana sisi tunapandisha, hatuko naipata.
Unapata carburant kama litre ya iko kama 100,000 francs, 100,000 francs utatosha ndani nini? Hamna kitu boss. Bana kosa carburant, atafungula ina hana carburant. Anakosa na nani anafunga nani meza yake. Niko nasikia seri juu ya tax, sasa wanapandisha tax, carburant inatokea vile ndio ninajua mimi. Leta isaidie tu sana juu apare carburant hakuna activité fulani. Leta tusaidie vraiment bashushe carburant na bafungulie watu wetu ya station.
Hali hii ya mafuta ya gari kupanda imeonekana katika miji mbalimbali hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuwemo Goma, Bukavu na kwingineko, wakazi wakiomba wakuu viongozi kutatua swala hili kwa haraka. Na Desh Kaindo, MTV. Jimboni Ituri, mwandishi wetu Costa Bagalwa alituandalia ripoti ifuatayo kuhusu malalamiko ya wakaaji na wasafiri wanaopitia katika barabara ya Komanda Irumu.
Baada ya miezi nyingi ya mateso, wasafiri na madereva wameendelea kupitia mateso kwenye barabara ya Bunia Komanda inayokuwa na kilomita karibu 75 kusini mwa mji wa Bunia mkoani Ituri. Bwana Kimbesa ni dereva kwenye barabara Bunia Komanda, amesema vizuizi vinavyowekwa vimeonekana nyingi barabarani, pia wakilipa pesa kwa kila kizuizi.
Taxe ile ndio tuna besoin sasa, batushukishe naye kidogo. Tunalipaka taxe 18,000 Bunia Komanda.
Barrière ngapi munaona munasabula?
Barrière ya ba chini ya kilima iko presque 32 barrière. Mais ile yote gouvernement haione.
Na kila barrière mnalipa ngapi?
Kila barrière tunalipaka 1000 francs 500, 1000 francs 500. Na basoda biko na barrière presque 6. No saka banakuwa na bapeme yejua kuangalia balabala juu ba polisi militaire baende kubalabala batoshe bale bashenzi kubalabala. Ile ndio tunapenda tu. Gouverneur tunampenda sana Bwana Kashala.
Tia Bokatanabo yeye vile ni mdereva akishukuru kuona njia kutengenezwa na viongozi ya jimbo, anashutumu kuona vikundi vya vijana vinavyomiliki silaha hata majeshi FARDC kushimika vizuizi. Hiyo hali imeacha kazi yao kupata shida. Wameomba basi viongozi kutosha vikundi vya kumiliki silaha kwenye barabara Bunia Komanda na kuacha nafasi kwa FARDC kuchunguza usalama ya raia.
Tunashukuru sana gouverneur kwa kutusaidia na njia barabara. Sauf changement njo haiko, mambo ya barrière ndio natusumbua sana, tu tunashindiwa kazi. Tunabeba mtu mwana 15,000 francs 6 personnes inakuwa kitu moba 90,000 francs. Kafika hapa tunalipa $9 guichet unique DGRP kwenda kuteremuka tu kulenga hapo pale, unanjiana na barrière kwa ya basoda chini ya kilima, basoda chini ya kilima, huku unaenda fika kukomanda, hauna hata safra, unakosa kama kwako batakula nini. Njia ya barabara basiogope watu, tutembee njia iko mzuri, sauf tu raporo inapita ya kulipa njia ya barabara inapita sana, inapita ba barrière Barrière na changana barrière ya FARDC na changana barrière ya chini ya kilima.
Ba barrière donc. Ya banani?
Barrière ya basoda ni 1000 francs 1000 francs. Barrière ya chini ya kilima ni 1000 francs na 2000 francs.
Iko barrière ngapi yote mwasabula?
38 barrière.
Inaanzia wapi na inaishia wapi?
Barrière inaanjiwa tangia kuchai. Tangia kuchai ti inaishiwa ndani ya komanda foner.
Na ile iko manque à gagner kwenye kazi.
Donc kazi inakuwa na si kilo hatu kunapata kitu. Hata malgré njia hivi tunatengeneza.
Wamama wasafiri nao wanaomba viongozi wa serikali kuweza kuweka raia kwenye mazingira bora. Micheline Nyangombe na Salonete Aulie ni wamama tuliojia na MTV.
Bo, maneno ya barrière hatuna ya kuongelea. Ile maneno ya bakubwa baone namna ya kusaidia vile bashofere biko napoteza sana. Biko vile ba responsable. Alors gaspillage inakuwa sana kubalabala.
Njia yako mbaya sana, tunateseka sana. Na kuirumu huku, kutoka Irumu kuteremka ngambo ya Marabo huku, kukia fika Marabo vile katikati pale vile inakuwa mubaya. Njia yako mubaya sana sana.
Hatukuweza basi kujia msemaji wa jeshi ya serikali ya jimbo la Ituri kwa hiyo swali. Mbali na hiyo ni kuona hiyo barabara Bunia Komanda imetengenezwa tangu juma iliyopita na serikali ya jimbo la Ituri ili wasafiri na raia waweze kupita na ili operation za kijeshi ziweze kuendeshwa bila matatizo. Nikiripoti toka Ituri, mimi ni Constance Mbagalwa kwa niaba ya MTV.
Mpendwa msikilizaji, na ni hapo ndipo tunafunga daftari ya habari zetu za saa hizi. Nilikuwa na Desh Kaindo kwa utangazaji wake.
MTV.
MTV.
Endelea kutusikiliza kwenye mitandao yetu mbalimbali: Instagram, Facebook, TikTok.
Twitter, YouTube, website, Link.